Niliangalia watu wanaongea, nikasema wanasema kufa dereva, kufa makanga. Nashangaa sasa ile motion iko bunge saa hii ni ya makanga. Sasa dereva hawezi kufa saa hii. Unaona? Unaelewa? Hiyo Jumanne tutafinya msamaha baadaye. Kama mwenye anapanga kupindua serikali ni naibu, hiyo ni naibu ya nani? Mimi nauliza nyinyi watu yangu ya Barnet. Kachini ngala joni? Ha? Masiki ninyi mraji ndana. Makachi ninyi. Yaani kwamba unapanga kupindua. Sio ni treason. That is an act of treason. So na hiyo yote imeshakuwa investigated, confirmed kwamba yeye alifund hiyo maneno. Haikuwa mbaya wananchi kuprotest juu ya finance. That's okay. It is in the constitution for raia kufanya maandamano. That's okay. Lakini ikiwa ni serikali yenyewe, mtu ambaye anatakana kukaa na rais, yeye ndio anapanga na kuencourage na kupeana pesa, hiyo ni hapana, hiyo si mzuri. Kama unapangia mtu yako mabaya ati one term, sasa wewe usiukule half term. Ama kama ukinipangia na kupangia ama namna gani? So msione kwamba sisi ati tumewa ati, no, kwa sababu ya hii maneno ambaye na mtasikia Jumanne katika bunge maneno itatokea mingi zaidi. Naelewa? Hata hii msamaha, unajua nimeona jamaa leo ameomba msamaha. Msamaha ni ya Mwenyezi Mungu jamani. Bata roro ile msamaha tena. Hii ai, lakini na msamaha pia ikuje baada ya impeachment. Unaelewa? Baadaye yani tukisameana iwe mpaka tumeachana kwanza, kwa sababu lazima heshima idumu. Jambo lingine, huyu jamaa alikuwa na haraka sana. Ametoa kichwa mapema.